Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, naye pia ameweza kuona ujumbe ambao Nay wa Mitego ameweza kuandika kwenda kwa Ostaz Juma na Musoma. Mange Kimambi naye akaona asikae kimya, aweke neno lake bwana kwa Nay wa Mitego, baada ya Nay wa Mitego kuwa ameandika huu ujumbe kwenda kwa Ostaz Juma na Musoma baada ya tukio la jana, video kusambaa ya Ostaz Juma na Musoma ambayo inaonekana anamzungumzia Zuchu pamoja na mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Kwa hiyo hicho kitu kiliweza kumpa ghadhabu kubwa sana Zuchu mpaka akaandika ujumbe wa wazi kwenda kwa Ostaz Juma na Musoma kwamba bwana yuko katika harakati za kutafuta watu ambao watahusika na mambo hayo ya udhalilishaji mitandaoni ili waweze kumtia hatiani Ostaz Juma na Musoma. Lakini Ostaz Juma na Musoma akasema haogopi kitu chochote, yupo tayari kwa lolote, kwa sababu yeye hajaongea kitu kibaya, lakini alikuwa tu anajaribu kufananisha, kusema kwamba Zuchu anafanana sana na mama yake. So anasema hakuna kitu kibaya ambacho alikiongea, kwani Zuchu yeye anataka afanane na Hamisa, Zuchu anataka afanane na Kajala, Zuchu anatakiwa afanane na mama yake. So anasema yeye anafanana na mama yake, so hakuna kosa lolote ambalo kaweza kulifanya. Sasa baada ya kusema hivyo, Nay wa Mitego akaja akasema, oya, maisha yanahitaji nidhamu sana. Yaani Ostaz Juma leo kutoka kuwa tajiri mpaka kuwa chawa wa wasanii na muongea hovyo. Anasema yani tofauti ya Dudubaya na Ostaz Juma ni moja tu, mwingine ana nywele, mwingine ana kipara. Unaona bwana, so hicho ndicho kitu ambacho kaweza kukisema Nay wa Mitego kwamba tofauti ya Ostaz Juma na Musoma na Dudubaya ni kwamba mwingine ana nywele lakini mwingine ana kipara. Lakini anashangaa sana Ostaz Juma na Musoma kutoka kuwa tajiri mkubwa mjini mpaka kuja kuwa chawa. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kuona ule ujumbe kutoka kwa Nay wa Mitego akasema okay, kumbe hata hawa wasanii wameguswa pia na kitu ambacho kakifanya Ostaz Juma na Musoma hawajapenda na nini. So amekuja naye pia kusema kwamba Nay wa Mitego amemchana Ostazi, lakini pia anasema mimi kwa maoni yangu naona kama Nay wa Mitego kaongea ukweli, alafu akaweka emoji za kucheka kwamba ni kweli Ostaz Juma na Musoma maisha yamempiga, toka kuwa tajiri mkubwa mpaka kuwa chawa, si kitu cha mchezo aisee. So ndo maana Nay wa Mitego anakumbusha kwamba bwana, tuweni na nidhamu ya maisha, tuishini kwa kuwa makini sana na kesho, kwa sababu hatuifahamu. Leo Ostaz Juma na Musoma, Nay wa Mitego anamshangaa kutoka kuwa tajiri mpaka kuwa chawa. Naona bwana. So tusikilize hapa kitu gani ambacho Ostaz Juma na Musoma jana aliweza kukiongea, lakini vile vile tusikilize pia kitu gani ambacho Ostaz Juma na Musoma leo ameweza kukiongea kuhusiana na Zuchu.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri, Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri, Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivyo hivyo.
La kwanza napenda kusema ama nashukuru kwamba ujumbe wangu unawafikia vizuri, na ujumbe wangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ujumbe wangu na maneno yangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ikiwa ujumbe wangu unawafikia, ufanyeni kazi. Huko nyuma nimewahi kusema nyinyi wasanii mnaandika nyimbo mbaya, nyimbo mbovu, mnawadhalilisha wazazi wenu. Ikiwa ni moja na wewe mwenyewe Uliwahi kuimba kwamba Khadija Kopa zungusha zungusha, sijui azungushe kitu gani? Ulichokuwa unakitaka mama yako akizungushe katika mwili wake ni kitu gani? Mnaimba nyimbo nyinyi ndio number one wa kuwataja wazazi wenu vibaya na kuwadhalili na kuzungumzia familia yenu vibaya. Kuna mwingine pia amewahi kuimba kwamba Mama Dangote hodari, hodari wa mapenzi. Ikiwa wewe ni mtoto utajuaje uhodari wa mapenzi wa mzazi wenu? Mama yenu utajuaje uhodari wake wa mapenzi? Mpaka uweze kusema ni uhodari wa mapenzi, Mama Dangote ndio uhodari wa mapenzi. Why? Kwa nini? Ndio maana tukisema nyinyi wasanii ni kioo cha jamii. Ikiwa mnahitaji wazazi wenu waheshimiwe, basi mtaonyesha nyinyi heshima kwanza kwa wazazi wenu na mnavyowachukulia. Mkiwachukulia simple simple kawaida, hata mashabiki zenu pia watawachukulia kawaida. Na ni kwa nini umechukia sana wewe kuambiwa unafanana, umemrithi mama yako? Kwani wewe unalichukia umbo la mama yako? Hupendi kufanana kama mama yako? Utakuwa sema alhamdulillah, kama mimi nitafanana na mamangu nitakuwa ni kopi ya mamangu. Jamani, wewe mwenyewe umeimba kwamba Khadija Kopa zungusha, azungushe kitu gani? Ulikuwa unataka azungushe kitu gani? Mpaka nikawaambia mkiwa mnataka kuwataja wazazi wenu, watajeni katika maudhui nzuri. Naitwa Ustaz Juma na Musoma.